Baada ya nusu saa Pasco Cassian uje. Sasa hivi ni muda wa chai. Wewe umekuja sasa hivi? Nimekwambia sasa hivi ni muda wa chai. Baada ya nusu saa ndo tunasikiliza mashtaka yako.
Saa imefika, imefika, imefika.
Wewe ni nani hadi useme saa imefika? Nimekwambia ni muda wa chai, subiri nusu saa. Wewe ni nani?
Mimi ni mjumbe kutoka mbinguni.
Sawa, ngoja nikusikilize. Ehe, umekuja kumshtaki nani?
Rafiki yangu MWAMPOSA. Waimbaji wa Injili.
Sio chuki zako tu wewe Pasco wewe.
Sina chuki na mtu mimi.
Hauna chuki na mtu wewe? Ngoja tumpigie MWAMPOSA uongee naye ili kwenye haya mashtaka na yeye awepo asikie. Halo MWAMPOSA.
Halo.
Huyu hapa Pasco amekuja kukushtaki. Sasa naomba uwe live ili uweze kumsikia. Pasco, hebu ongea mashtaka yako yote ili aweze kuyasikia, maana yeye yupo anasikia hapa, yupo anasikia MWAMPOSA anasikia.
Rafiki yangu MWAMPOSA, wachieni watu wa mwabudu Mungu wa kweli. Mmeiacha injili ya kweli kuwa mnazotuvalia.
Yaani hapa taja mashtaka yako yote.
Hakuna maandiko yanayosema tuwauzie watu mafuta. Hakuna maandiko yanayosema tuwakanyagishe watu mafuta. Ufunuo kuleta nywele madhabahuni na kucha.
Sawa, hayo umetaja ni mashtaka ya MWAMPOSA, lakini nimesikia umemtaja GeoDavie. Ehe, GeoDavie naye ana kesi gani na wewe?
Hivi ni nani nabii mkuu kati yako na Yesu?
Basi sawa, mashtaka yako tumeyachukua, tutayawakilisha kwenye serikali ya mbinguni, na hukumu itakapotoka tutaona ni anastahili, wanastahili kuhukumiwa au wanastahili kufanyaje, na ikiwezekana kabisa watachomwa kabla ya jehanamu. Kwani wewe ulitaka tuwafanyeje? Ulitaka tuwafanyeje wewe mshtaki wao?
Rudi msalabani, Bwana anawaita wote.
Kwa hiyo kumbe muda bado upo, wanaweza kurejea msalabani wakatubu, Mungu akawasamehe. Basi MWAMPOSA na GeoDavie na wengine inabidi mrudi msalabani. Bwana Yesu Kristo yupo, atawasamehe.